Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Manake mnafahamu mali ya ushirika, wenye mali ni wanachama na si viongozi wa bodi. Kwa baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wanachama, ofisi yangu ilifanya uchunguzi. Na nyinyi tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuwasomea taarifa ya uchunguzi ambayo imefanywa na ofisi yangu. Tungeweza tukachukua hatua, lakini ni lazima nyinyi wenye mali tuwape taarifa ili sehemu nyingine na nyinyi mchangie kwenye mambo ambayo mnayafahamu.
Kufuatia malalamiko ya baadhi ya wanachama wa Mbeya Bajaji SACCOS juu ya kutojulikana zilipo baadhi ya pesa za SACCOS hiyo, kinapelekea kufanyika kwa uchunguzi uliobaini upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 6 za Kitanzania, kama anavyobainisha afisa ushirika.
Fedha yote ya mali ya umma haitolewi bila vielelezo. Unapokuja kwenye ukumbi kama huu lazima upate risiti inayoonyesha kwamba huu ukumbi ni tofauti na fedha yangu binafsi nitakayoitumia. Kwa hiyo hii milioni 6,551,700 ni fedha na shilingi 700 ni fedha ambazo zimetumika bila kuwepo kwa vielelezo vinavyothibitisha uhalali. Na mkaguzi ili athibitishe kwamba hela hii imetumika kihalali lazima kuwe na vielelezo. Hivyo kutokana na matokeo ya ukaguzi na uchunguzi huu, naelekeza na kupendekeza mambo yafuatayo yafanyiwe kazi haraka ili kuimarisha ukuaji wa chama chenu. Uitishe mkutano mkuu maalum wa wanachama ili kujadili taarifa hii na kutoa uamuzi dhidi ya viongozi na watendaji waliohusika na upotevu wa fedha za chama chenu. Pili, viongozi wa bodi wameshindwa kusimamia chama na kusababisha upotevu wa fedha za chama.
Ripoti hiyo ya uchunguzi inawaibua wanachama ambao wanabaki midomo wazi na maswali lukuki, wakiwahoji viongozi wao kwa nini na ziko wapi pesa hizo.
Chama sijai kopa na sidaiwi. Mimi ni washukuru kwanza, mmekuja mmetufumbua, ndio maana mbona tulikuwa tunashangaa, kumbe tulikuwa tuna hela yote hii, wamefanyaje fanyaje? Yanawezekana mengine yakawa matumizi ni ya kweli, lakini kulingana na hivi vitu vyenyewe mko mnavisema sasa ndio mmetufumbua hata kwamba kumbe vinatakiwa viende kisheria. Sasa lingine nianze kwanza, ndawalaumu viongozi wangu, pili ndawalaumu na nyinyi mmechelewa. Nianze na nyinyi huku mambo ya vyama vyenu. Tulisema hata mapema, tumaikaa hapa hapa na tulisema wenyewe tukasema, jamani, hiki chama tunaomba
Jumla jopo lenu lote, labda tuzungumze kwa upendo na kwa kujenga kama tulivyozungumza. Swala la kujenga ni hili, ni kwamba ili kuwa yale ya kwanza, tunaomba wale viongozi wa SACCOS wapewe elimu na kuwa nao karibu, ili na wao pia yale mapungufu yaliyopo. Kuna kauli hapa nimesikia kwamba kulikuwa na mwingiliano.
Hoja hizo zinamuibua mdau wa maendeleo ambaye ndiye mlezi na mwanzilishi wa SACCOS hiyo, ambao alitoa shilingi milioni 5 ili kusaidia kuanzishwa kwa SACCOS hiyo, Ndele Mwaselela. Mbali na yote, anaonyeshwa kusikitishwa sana huku akiapa cha maskini hakiliwi.
Na mimi nimefurahi hata hoja hapa kwamba mnategemea wadau. Tulikubaliana kabisa fedha tukizitoa mziendeshe kwanza zikue, mimi mnionyeshe mlezi zimefika milioni 20 na tulikubaliana nitawaletea zingine. Lakini kwa haya madudu haya kweli sijawahi ona duniani mtu anaweza kala hela ya maskini mwenzake. Hii hela ingeenda shuleni. Nimeenda jiji pale na nimewakutana na wenzenu pale, wameona namna ya kuanzisha vikundi tu vilivyo ngumu, mpaka nimeingilia mikati pale. Tulikuwa na viongozi wenu pale, vile vikundi vinapewa milioni 5 au 10 tu, vinarejesha kila na wanasimamiana wao wenyewe. Lakini mlipewa hela ya bure ya bila masharti, mjiendeshe, muikuze mradi. Na nyie nijua sasa nyie mnaendesha bajaji, ukipata 200 tumbukiza kwenye hisa, ukipata 100 tumbukiza kwenye hisa, ifike milioni 20 tuweke utaratibu wa nani anakopa, ana nini anachokopa. Lakini hamkufuata hilo.
Kitu ambacho kilinishtua, nilienda kwa mkuu wa mkoa kabla sijaenda kwa mrajisi. Mkuu wa mkoa akasema umenipa taarifa, lakini nikamwambia subiri kwanza kabla tujachukua maamuzi, ngoja nimfuate mrajisi. Nafikiri nikampigia mwenyekiti simu, nikamwambia nataka ninavyoenda niwe na wewe. Mrajisi alinijibu vizuri sana. Ilibidi nilipue ile bomu before, lakini alionipa mrajisi utaratibu wa serikali, na mimi ni mtu muelewa, nikasema ngoja serikali ifanye kazi yake. Akanipangia tarehe 11 na alivyo sharp akanitumia barua kwenye WhatsApp siku tatu before, na mimi nikakata tiketi ya kuja hapa kutoka Dar es Salaam. Na sikuwa na kazi. Kwa taarifa yenu, kazi kubwa iliyonileta leo ni kushuhudia kama kweli mmekula hela yangu. Ninalia na mamantilie huku, wadada wanalalamika, yatima na wajane. Nikasema hawa ambao wanazalisha wakopeshane, wasiingie kwenye vurugu. Mheshimiwa Rais anatutaka sisi ambao tumepata angalau kidogo tuwakumbuke Watanzania wenzetu. Na mimi nikawaambia hela hii nawapa kwa moyo mweupe. Tena aliwapa mwenyekiti wa mkoa kwa niaba ya chama taifa, Mzee Mwakasole mchungaji, akakuwa nikawapa hela tukapeleka, aliwapa mchungaji mkala hela za mchungaji. Kweli mimi ushauri wangu moja, hela zote zote hata shilingi 200 zote zirudi ndani ya siku tatu. Siku tatu uuze nyumba, uuze kwa kope, ukafanye nini, mzirudishe haraka sana.
Hapo sawa.
Msiporudisha, mimi ushauri wangu wa haraka kwa serikali, hawa watu wabebwe, weka TAKUKURU kule, wahangaike na serikali.
Mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya anasema kwa mujibu wa sheria na mamlaka aliyopewa na sheria, viongozi hao waliohusika na upotevu huo hawafai tena kwa viongozi na kwamba atawachukulia hatua za kisheria na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola.
Nachezea hivi. Lakini mimi pamoja na kupewa hizo siku tatu, hii hainizuii mimi kuendelea na taratibu nyingine za kisheria. Sisi tunaelewa? Mmechezea mali ya umma kwa maslahi yenu binafsi. Kwa lazima tuipeleke hii taarifa kwenye vyombo vingine ambapo tunashirikiana navyo. Ni lazima. Inawezekana leo msitoke na kalandinga hapa, lakini mkishindwa kukubaliana na kitu tulichokiweka hapa, iwe kesho au kesho kutwa, sijui nini kitatokea. Lakini huo ndio utaratibu wa serikali. Sisi tunaelewana? Hamna mtu, hela ya mtu haipotei. Unajua uzuri wa hela inapoingia mpaka inatoka inajulikana. Kwa hela ya watu mtairudisha pamoja na kukiri. Sisi tunaelewana eh? Kwa hili lililoendelea, yani nyinyi tayari mmepoteza sifa. Sijui mnajua? Mmepoteza sifa ya kuwa viongozi, hata kama viongozi wenu wanawataka, wanachama wenu wanawataka. Kwa sababu tukisoma sheria, sheria inasema yafuatayo. Hii hapa, hii ni kanuni ya SACCOS ambayo imetafsiri sheria. Sawa? Inasema mimi hapa naweza kuwasimamisha nyinyi kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, moja kwa moja au kwa namna nyingine umevunja sheria na kanuni na masharti. Hawa si wamevunja? Na wauliza wanachama, hawa si wamevunja? La pili, anashiriki au anashirikishwa katika matendo yote hatarishi au yasiyoridhisha kuhusiana na SACCOS. Hawa si wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo eh? Kosa la tatu, ana mkopo uliocheleweshwa kwa zaidi ya miezi mitatu. Ni kweli? Tena mbaya zaidi, wewe unasimama unasema mimi nilikuwa nataka nisilipe deni. Wewe kweli ndio kusema hivyo? Kosa la nne, ametenda au ameacha kufanya jambo au tendo lolote linalochangia kuvunja maadili ya uwajibikaji na kusababisha kuwezesha kusababisha SACCOS kupata hasara au uharibifu mwingine. SACCOS haijapata hasara. Maslahi ya mwanachama kudhulumiwa, hamjadhulumiwa. Mhusika yote kupokea mapato ya kifedha au faida nyingine. Hawajapokea hela afu hawajazifikisha kwenye akaunti ya chama. Na sheria inampa kibali huyu ninayemchukulia hatua mimi, kama hajaridhika na maamuzi yangu akakate rufaa hapo.
Kwa waziri mwenye dhamana. Kwa nyinyi mmepoteza sifa, hamfai tena kuwa viongozi. Kwa leo tunawavua nyinyi uongozi, lakini kuwavua nyinyi uongozi hakuzuii nyinyi kuwajibika. Nyinyi lazima muwajibike. Sijui tunaelewana? Nyinyi lazima muwajibike kwa haya matendo mliyofanya kwenye hii taarifa yenu. Lazima muwajibike. Hii taarifa nitawasilisha kwenye vyombo vingine, kwa sababu nyinyi mmehujumu fedha ya mmehujumu uchumi wa wanachama. Kwa tukifika kwenye hizi kesi zingine ni afadhali saa hizi kabla hata tujafika ofisini mwende mkapeleke hela benki. Alafu mniletee simu kwamba mrajisi tumeweka hizi hapa, tunaomba tuendelee kulipa. Na mimi nitawafuata wanachama wamerudisha hichi, tunaamua nini kuhusu hela zenu. Lakini mmefanya vitu vingine kwa makosa yenyewe, mtengeneza jinai mnazoziamua nyinyi. Sheria haitawaacha.
Lengo la kuanzishwa kwa sakosi hiyo lilikuwa ni kusaidia vijana hawa ambao wameamua kujiajiri katika sekta ya usafirishaji kujiendeleza kiuchumi pamoja na familia zao. Esau Godwin, Umoja TV.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.